Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ali Ramadhani tena. Venance Ludovic. Ponga Lioma ajaza mpira mmoja ndani huku. Wanapambana wenyewe, anaweka mpira wenyewe wafuni. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wamekanganyana yeye na mlinda mlango wake.
Ukiangalia goli lilofungwa Simba, waliohusika ni Aishi pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Nani anayepaswa kulaumiwa hasa kwenye bao lilofungwa?
Ya, mpira ulikuwa na pressure, ni ngumu kumlaumu mchezaji moja kwa moja, lakini nilichokiona ni kwamba Manula alikuwa hazungumzi na mabeki wake. Ndio maana unakuta Tshabalala alikuwa anapiga ile, anampa pasi ili aokoe mpira. Manula alikuwa amenyamaza kimya, alikuwa nyuma ya Tshabalala, kwa mpira ulikuwa umemzidi, ukawa umeenda kufungwa. Na hicho ndio kitu ambacho kimewagharimu pia Simba. Na baada ya kufungwa, nadhani walikosa ile wanasema akili, utulivu wa akili. Utulivu wa akili ni pale Manula alipoenda kumkaba mchezaji mwenzake. Unaona jinsi wanavyotoana wenyewe kwa wenyewe kwenye mchezo. Badala ya kutulia wasawazishe makosa, wao ndo wako nyuma wapambane ili kusawazisha bao, wao wanaanza kukabana. Ile ni kitu kibaya sana kwa wachezaji wetu, wanatakiwa kujifunza kwamba pale wanapokosea, kwa chance ambao wanakuwa wanabakia nayo mbele, wanatakiwa kupambana zaidi. Manula hakupaswa kumlaumu sana Tshabalala, na Tshabalala pia hakupaswa sana kumlaumu Manula kwa sababu kosa limeshatokea. Walipaswa kutafuta ni namna gani sasa wajipange vizuri na waweze kusawazisha, lakini hilo jambo kwao lilikuwa linakosekana, na pia hiyo inaonyesha ni kwamba wanakuwa na utovu wa nidhamu, hawaheshimu wapinzani wao, disiplini ya mchezo inakuwa sio kubwa sana kwao.
Ukiangalia washambuliaji wa Simba waliocheza kwenye mchezo huu ndio waliocheza kwenye mchezo uliopita. Ukiangalia defense ya Kagera, eneo lao la ulinzi lina mkongwe Juma Nyoso. Uwepo wa Nyoso nadhani umewasaidia Kagera kuweza kuwashambulia, kuwazuia washambuliaji wa Simba.
Yeah, of course beki ya Kagera ilikuwa vizuri. Pale alikuwepo Nyoso, alikuwepo kina David Ruende, wote hao ni wazoefu na ligi. Nyoso amecheza Simba na Ruende amecheza Yanga. Kwa wamecheza wote na timu za taifa. Ni wachezaji wa kongwe, wanaielewa vizuri ligi na experience yao na ile uwepo wa muda mrefu kwenye ligi imewasaidia yani kuokoa baadhi ya zile hatari ambazo zilikuwa zinaelekezwa na kina Kagere pale mbele, zilikuwa zinaelekezwa na Chama wakati mwingine. Uwepo wao ulikuwa mzuri kiukweli.
Nilikuwa na Olipasa, mtazamaji wa MCL Digital, tukiuzungumzia mchezo ambao Simba akapoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mimi naitwa Elia Solomon, hii ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.